Mabingwa mara nyingi zaidi wa Afrika National Ahli na mabingwa mara nyingi zaidi wa Afrika Mashariki na ya Kati Simba Sports Club. Rekodi hizo zinaufanya mchezo wa Jumanne utakuwa ni wa kipekee ukizingatia zote ni mabingwa katika nchi zao. Mara ya mwisho tulikutana hapa Dar es Salaam mwaka 2019, tukawafunga goli 1-0 kwenye mechi tuliyosema yes we can, na kweli tukaweza. Naikumbuka press ile tulifanyia pale klabuni Msimbazi kabla ya ile mechi, na tushatoka kufungwa 5 na Vita, tushatoka kufungwa 5 na Al Ahly. Baadhi ya waandishi walicheka kweli, lakini tukaingia pale Jumanne kama tutakaocheza kesho kutwa, tukaenda tukapata ushindi mzuri wa nyumbani ambao tusogeza karibu ya kuingia robo finali ambao tulifanikiwa kuifikia. Narudia, ni mechi kubwa sana. Al Ahly mara zote tulizocheza nazo katika ardhi ya Tanzania tumewafunga. Tuliwafunga mwaka 1985 wakiwa mabingwa wa kombe la washindi, kwa maana mabingwa waliokuwa wakitetea taji lao pale CCM Kirumba. Tuliwafunga 2-1, goli lao akifunga Mohamed Al-Khatib Bibo ambaye sasa hivi ndio rais wa klabu ya Al Ahly, na magoli ya Simba akifungwa na Zamoyoni Mogela Golden Boy pamoja na Mtemi Ramadhani. Mwaka juzi Meddie Kagere akawafunga tena. Tunao uwezo wa kuwafunga tena. Tunao uwezo wa kushinda mchezo huo. Dhamira hiyo ipo kwa kila mwana Simba, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wanachama na washabiki wetu wote. Leo na jana tuko na mchezo kule Musoma, na leo tumesafiri pamoja na wachezaji kurudi. Unaongea nao mmoja mmoja, nikawa nawatania, nikamwambia jamani, leo kocha amewapa off ili mrudi jioni au kesho kwa ajili ya mechi na Ahly. Ambia hatutaki off, tuna mechi kubwa. Wachezaji wetu mnawajua wenyewe wanaposema hatutaki off ya kwenda majumbani, tuna mechi kubwa. Kwa hiyo tunataka tuje tucheze mechi kubwa, tuwape furaha na ushindi wana Simba na Watanzania. Ahly sio timu nyepesi. Tunaposema tunao uwezo wa kuwafunga, tunatambua ukubwa wa klabu yao in terms of trophies, ubora wa kikosi na hata historia. Tunakiri wazi wazi sisi sio level yao, lakini Simba hupenda mechi kubwa kubwa kama hizi, na tumeshafanya hivyo mara kadhaa. Timu za Misri ambazo zishacheza hapa zimefungwa hapa. Tulianza na Mehala Al-Kubra mwaka 74 kwenye mchezo wa semi-final klabu bingwa Afrika, goli la Sada Ali marehemu. Tukawafunga Ahly kama nilivyowatajia mwaka 85 hapa Kirumba. Tukawafunga Heras Al-Hudud, tukawafunga Nadi Zamalek, tukawafunga Arab Contractors, tumewafunga Ismailia, tumewafunga Ahly na tunarudiana na Ahly na tutakwenda kuwafunga Ahly tarehe 23. Hatuna compromise na ushindi.
Inapokuja kwenye Champions League katika level kama hizi. Mentally tumejiandaa na tunakwenda kwenye mchezo huu, hakuna choice, hakuna hadithi nyingine isipokuwa ni kupata ushindi ambao utatuwezesha sasa kuikaribia target yetu. Target yetu wote mnajua ya chini ni semi finals za Champions League. Narudia, it's too hard, lakini no way, lazima tukashinde kwa nguvu kubwa ya jasho, kwa mapambano makubwa, lakini lazima tukashinde mchezo huu kwa maandalizi yetu na mipango yetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Last game tulisema war in Dar, tuliita war in Dar, vita ndani ya Dar es Salaam, vita ya dakika 90 ya jasho na damu ya ndani ya dakika 90, tukafanikiwa. This time around tunasema total war, vita kamili. Ile ilikuwa vita ndani ya Dar es Salaam, hii vita kamili, total war, point of no return, hakuna kurudi nyuma. Tushakutana naye, hakuna kugeuka. Ahly kubwa, lakini ni total war na point of no return. Lazima tuwakabili, lazima tushinde. Kwa hiyo tutakuwa na slogan ya total war, point of no return. Ni vita kamili ya dakika 90, vita completely war, isiyokuwa na risasi wala mabomu, ndani na nje ya uwanja. Lazima tupate points 3 Jumanne. Ndio maana tunasema point of no return, ili tufikie target yetu. Yaani hatuna kugeuka nyuma, lazima tushinde tu, lazima tushinde tu. Wao ni wakubwa, wao ni mabingwa wa Afrika, lakini sisi tuna target ya kufika walipo na kuwazidi, na tutafanya hivyo kwa sababu malengo yetu sisi ni makubwa. Malengo yetu ni makubwa, na nataka kusaidia sio mpira tu wa Tanzania, lakini na region nzima hii ya East Africa. Sasa tuanze kuheshimika clubs za East Africa, tukiwa kama mwakilishi pekee wa East Africa kwenye group stage ya Champions League. Hatuwakilishi tu nchi yetu, tunawakilisha hii zone nzima, region nzima hii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.